Ya maandalizi ni mazuri baada ya kumaliza mechi na Azam, japokuwa ratiba iko tight, tuliwapumzisha wachezaji wetu Jumamosi, Jumapili tukaingia tena na leo asubuhi kuweza kutengeneza game plan ambayo itatufanya tuelekee mechi ya Simba. Tuna waheshimu Simba, ni moja ya timu bora na hata mechi iliyopita walicheza kwenye performance iliyokuwa bora na wanazidi kubadilika na wachezaji wengi wenye experience. Kwa hiyo kwa hilo tunawaheshimu na tuna game plan nzuri tu ya kuhakikisha tunapata matokeo yaliyokuwa bora mbele ya timu iliyokuwa bora. Nashukuru karibu wachezaji wengi wamesha recover. Kuna wachezaji ambao walikuwa wazoefu ndani ya Tanzania Prison walikuwa ni majeruhi, lakini nimeweza kuona mechi iliyopita dhidi ya Azam wameweza kuperform vizuri, ambao ni Jeremia Mgunda pamoja na Mbangula ambao walikuwa ni majeruhi, naona wamesharudi kwenye uwezo wao, na mwingine alikuwa ni Meshaki Abraham, lakini tayari yuko vizuri na ameshaanza mazoezi. Kwa hiyo cha msingi kikosi kiko vizuri na kina hamu sana na gemu ya kesho. Cha msingi nimewaandaa vizuri kama gemu nyingine zozote, na kama nilivyosema toka awali gemu yao itakuwa ni ya pili, na mechi ya Azam wameonyesha ubora mkubwa, ni nafasi tu kuweza kuzitumia haswa hafu ya pili. Kwa hiyo ujio wao umeongeza chachu ya mafanikio ndani ya timu. Okay, historia itabaki historia, lakini sasa hivi tunaongelea sasa hivi kwa sababu hata mwaka jana mwalimu wa Tanzania Prison alikuwa mwingine, hata wa Simba alikuwa ni mwingine. Kwa hiyo sasa hivi tuna mitazamo mipya, nini ambacho kitatokea, lakini kwa historia tutabaki historia na tutaiheshimu, ila tutaingia kwa mtazamo mpya. Nadhani presha kubwa ni ya kutafuta matokeo, ni namna gani watakavyoweza kupambana na tactical discipline, kuitekeleza kile ambacho tunawaambia kwa ajili ya kwenda kutafuta matokeo. Lakini kwa pressure iliyokuwa kubwa, nadhani hicho kitu hakipo, kwa sababu hata unapoingia ligi kuu au unaposhiriki ligi kuu ni lazima upambane na matimu ambayo ni giant, lataki usitaki, ambayo Simba, Yanga, Azam na nyinginezo. Kwa hiyo tunaichukulia kama gemu ya kawaida, na kama ukichenga karata zako vizuri, basi unaweza kushinda. Kila gemu ina game plan yake. Gemu ya Azam ilikuwa na game plan yake, na kipindi cha kwanza dakika za mwanzoni waliweza kuitumia vizuri Azam, lakini kipindi cha pili mechi ilikuwa ni ya kwetu na sisi tulishindwa kuitumia tu nafasi. Na Simba vile vile tunatengeneza game plan yao, nao ni tofauti na Azam. Hicho ni kitu ambavyo ni viwili tofauti. Kwa hiyo lazima uje na approach nyingine ambayo itapambana na Simba. Cha msingi siku zote umbo la training linabadilika kulingana na mistake za game ambazo umecheza. Hapo mwanzo tuliweza kucheza michezo takriban mitano bila kuruhusu wavu wetu, na baada ya hapo tukawa tume lose kidogo concentration, ambapo kweli tumeruhusu mechi mbili goli nne, na tumeifanyia kazi na kuwajenga wachezaji kisaikolojia kuweza kuona ni namna gani watakavyoziba mianya ile na kucheza compact zaidi na discipline ya mchezo kuwa kubwa. Cha msingi tumelirekebisha hilo, nadhani watarudi tena kwenye mchezo wao mzuri.